Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa channel yetu, na leo tunaenda kuangalia maana ya matunzo kwa mtoto. Matunzo kwa mtoto ni kumpatia mtoto mahitaji yake yote muhimu na ya msingi ili aweze kuishi vyema na kumwezesha kuwa raia mwajibikaji hapo baadaye. Usipompatia mtoto matunzo, maana yake ni kuwa umemtelekeza. Matunzo kwa mtoto ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kimwili, kumpatia chakula, malazi na mavazi bora, kumlinda dhidi ya manyanyaso na usafirishaji haramu wa watoto. Pili ni kisaikolojia. Kisaikolojia ni kama kumpa upendo, kuwa na ukaribu naye, kumtia moyo na kumfundisha kuwa na huruma. Na pale ambapo anaonekana amefanya kitu kibaya ambacho hakifurahishi, basi unamuonya. Tatu ni kiroho. Kiroho ni kama kumpeleka nyumba ya ibada, kumuhimiza kusali, kumfundisha kusali na vile kumfundisha na kumlea katika maadili ya kidini. Nne ni kijamii. Kijamii ni kama kumpatia elimu na mahitaji ya usui ya elimu, kumpa wasaa wa kucheza na kusherehekea na wenziwe katika mazingira salama, kumfundisha salamu na tabia njema, na vile vile kumfundisha shughuli za nyumbani kama kupika, kuosha vyombo na kufagia. Unaona? Tano ni kijinsia. Kijinsia ni mfano ni kumpa elimu ya afya ya jinsia na uzazi, especially kwa wale ambao wamepevuka, kumlinda mtoto dhidi ya ubakaji na ulawiti, unaona, kwa kumfundisha kwamba utaepukaje ubakaji, utaepukaje ulawiti, unaona, kumuongoza kuwa na tabia zinazoendana na jinsia yake. Kama mtoto ni wa kiume basi unamuongoza vaa mavazi ya kiume haya, mtoto wa kiume inabidi awe hivi, kama mtoto wa kike vaa mavazi ya kike haya, so mtoto wa kike anavaa kiume, wa kiume anavaa ya kike, no. Kuwalinda vile vile mabinti dhidi ya ukeketaji. Unaona? Kumbuka, kama hawajibiki kwa moja au baadhi ya matunzo kwa mwanao, maana yake ni kwamba umemtelekeza huyo mtoto. Na kama hawajibiki kwa chochote kwa mwanao, maana yake umemtelekeza jumla. Fahamu kuwa kinyume cha kutelekeza ni matunzo. Je, baada ya kupata elimu hii, unaweza kusema kuwa huyo mtoto ambao unaishi naye, huyo mwanao au huyo ambao unamlea, unamtelekeza au haumtelekezi? Narudia tena, huyo mtoto ambaye unaishi naye, awe mwanao au mtoto ambaye unamlea, unamtelekeza au haumtelekezi? Hebu naomba ujibu swali hili katika sehemu ya comment, na ukiweza toa maelezo kidogo kuthibitisha jibu lako. Nitafurahi sana pia kuona maoni yako ili tujifunze pamoja. Subscribe katika channel yetu kama bado haujafanya hivyo. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana.